Earthquake! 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 Earthquake!
Kiambu moriega, andu aitu moriega, Mwathani agocwo, Ngai no mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo hewani watu wa Kiambu. Basi kwanza mimi nataka niseme asante sana kwa huyu Njamba ya Yorere kwa kutukaribisha hapa nyumbani Gatundu South, ikiwemo ya Gatundu South, iko ya Kabete, iko ya kule Kikuyu, iko ya Githunguri hapa, iko ya kule Gatundu South, North, iko ya Kiambu, na vijana wa Gatundu waweze kupata nafasi ya kusomea ufundi na mateknolojia. Tunaelewana jameni? Lakini si mnajua awamu ya hiyo serikali inaisha tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi nataka niwaulize watu wa Gatundu na watu wa Kiambu, tarehe 9 mwezi wa 8 muko na habari ya kwamba tuko nafasi ya kuunda serikali nyingine? Muko na habari? Mimi nauliza nyinyi, Kiambu na Gatundu mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati Kiambu mnasemaje? Na Gatundu mnasemaje? Hebu nione wale wanasema hatupangwingwi. Mimi nawauliza, tarehe 9 mwezi wa 8, nyinyi ndio mtaamua ama ni wale wako Nairobi wataamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema. Mimi nawauliza, ati kuna watu wachache kule wanasema ya kwamba ati wanataka kutupanga tena na ule mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa Gatundu, mimi nauliza nyinyi watu wa Kiambu, wakati rafiki yangu Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye akitafuta kiti ya rais katika taifa letu la Kenya, mtu ya kitendawili alisimama na yeye? Wale watu wa madharau walisimama na yeye? Sisi ndio tulisimama na Uhuru Kenyatta. Muko tayari tuunde hiyo serikali ingine pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko tayari kuunda hiyo serikali ingine pamoja. Mimi nataka niwaambie hivi, tumepanga na tumekubaliana ya kwamba ajenda yetu ya kwanza ni kupanga ajira ya vijana wetu wa taifa la Kenya. Ajenda yetu ya pili ni kupanga biashara yenu kupitia kwa kupanga mambo ya uchumi. Na vile Moses Kuria ametumia pesa ya CDF kununua hizi magari, mwaka huu tunaweka pesa ile ya CDF ni milioni 120 kila constituency. Ile ya biashara tunaweka pesa milioni 200 kila constituency ya kusaidia wafanyabiashara wa chini katika ile mpango yetu ya bottom up. Mpango ya bottom, bottom, bottom. Ama tunakubaliana je watu wa Gatundu? Neko kana tiguo? Mimi nataka niwaambie hivi, sisi tumekubaliana na sisi tunataka kuunganisha taifa letu lote la Kenya. Juzi tumeteua ndugu yetu Rigathi Gachagua kama deputy captain wa jeshi la Kenya Kwanza, na tumemwambia kazi yake ya kwanza ni kupanga mambo ya uchumi, kwa sababu uchumi ndio itabadilisha maisha ya Wakenya wote. Wale tunashindana na wao kundi ya madharau, ati wamesema ajenda yao ya kwanza ni kubadilisha katiba, kuongeza vyeo ya viongozi, ati kuongeza mamlaka ya rais. Mimi nataka niwaulize watu wa Gatundu na Kiambu, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Wale wanasema tubadilishe uchumi.
Mimi nataka niwaambie hivi, sisi tulikuwa watu wa Jubilee. Mimi nataka niwatangazie Wakenya kwamba mwaka huu tunapiga kura kuondoa kiburi na madharau. Tunaondoa kiburi na nini? Jamaa wa kitendawili ametuzoea na utapeli. Alitapeli rais wa tatu Mheshimiwa Mwai Kibaki, alitapeli Moi, amekuja akatutapeli kwa Jubilee, akaharibu serikali yetu, akasambaratisha mpango wa Big Four. Amesambaratisha NASA ya kina Musalia Mudavadi na utapeli na udanganyifu na ukora. Jana ametapeli hata ule Kalonzo Musyoka, mtu alikuwa amebaki peke yake. Sasa mi nataka niwaulize na nataka nimwambie Bwana Kitendawili ya kwamba kuna msemo wa Kiingereza inayosema you can deceive some people sometime but you cannot cheat all the people all the time. Bwana Kitendawili, siku ya kiyama imefika, utapeli umefika mwisho. Ulitapeli sisi kwa Jubilee, ukaharibu serikali yetu, ukaharibu mpango ya Big Four, ukatapeli watu wa NASA wakasambaratisha hao. Saa hizi hata hiyo Azimio Oka umesambaratisha, imepasuka katikati. Mimi nataka nitangaze ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 Wakenya watamalizana na kiburi, utapeli na madharau. Ni kweli ama si kweli? Muko tayari? Tarehe 9 mwezi wa 8 tumalize utapeli na tumalize kiburi na tumalize madharau. Hebu nione wala wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Nikisema harambee tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Kenya kwanza. Kazi ni kazi. Kenya kwanza. Kenya kwanza. Nikisema kazi ni kazi tunasema pesa wapi? Pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Wera ni wera. Hebu nione kwa mikono ndio wale wako mbali wajue ya kwamba Kiambu imeamua. Kiambu imeamua. Mimi nataka niwaulize jambo la mwisho. Watu wa Kiambu, wale wanatusukumia huyu mzee wa kitendawili, mimi nauliza nyinyi, mzee wa kitendawili ni mgeni kwetu? Tunamjua ama hatumjui? Kwani ni mgeni ametoka ng'ambo? Kwani ni mtalii ametoka ng'ambo? Ni malaika ameshuka? Si tunamjua mzee wa kitendawili? Si ni ule alisumbua Mwai Kibaki? Si ni ule anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule ako na shida ya sadaka kanisani? Si ni ule wa tibi mnatiala la naria? Huyo kweli niwaulize, anawezana na hii kazi ya Kenya? Anawezana? Mi naona mahali kitendawili amefika, nataka niwaombe tumsaidie kazi moja. Tutasaidiana watu wa Gatundu. Mimi nataka niwaombe huyu mzee, kwa sababu amechanganyikiwa na miaka imefika 80 na anasumbuka sana, utapeli imefika mwisho. Na waomba tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo aende apumuzike. Tunakubaliana watu wa Gatundu? Tunakubaliana hiyo kazi tutafanya pamoja. Tumsaidie huyo mzee, tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo apumuzike. Wale wanakubali nione kwa mkono, wale wanakubali. Tutasaidiana pamoja. Mtatupatia hapa gavana ya Kenya Kwanza na wabunge wote na ma MCA na women rep. Hebu nione kwa mkono wale anasema Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Basi mimi nataka niwashukuru sana, niseme asanteni sana. Mwathani amuradhime. Mungu awabariki sana na mjue tunawapenda. Haya, na huyu muungwana Kagombe. Huyu Kagombe amewa